Watoto wetu mnaoona hapa mbele, utunzaji wa afya na mazingira pamoja na kusaidia kwenye shida na raha, kuanzia kwa wanachama na baadaye kwa jamii inayozunguka. Tumechukua jina la Tarime Nguvu Moja. Kwa misingi hiyo, tuna watu watahitaji sisi tuwasaidie. Mafanikio ya kikundi yako pale kwamba Tarime Nguvu Moja ni kikundi cha kijamii ambacho kimeweza kufanikisha kiasi kikubwa kwa kushirikiana kwenye masuala ya kijamii, ikiwa ni kusaidia kwenye shida na raha. Sambamba pia tumeweza kuwafikia watoto wenye mahitaji maalum na kuwapatia nguo, magodoro, neti, vyakula pamoja na pesa taslimu ya wata. Yaani tulisaidia walemavu, wazee na watoto wenye utindio wa ubongo kupitia vikundi vyao rasmi SHIVYAWATA. Na nimemwona mkubwa wao hapa, si ndio? Mzee, si mlipokea msaada? Na tukio hilo tulipokea wahitaji zaidi ya 100 ambalo lilitugharimu shilingi milioni 3,500,000 za Kitanzania. Na picha zinaonekana hapa. Tuliweza kufanya hii kazi kusaidia hao watu ambao ni walemavu, na kama ambavyo maandiko pia yanatutaka, ni takwa la kiroho na ni takwa ambalo ni la kibinadamu. Kama ambavyo matukio yanaonesha hapa, tuliweza kuhamasisha elimu kwa kuwapa motisha watoto wanafunzi wa kidato cha 4 waliofaulu mwaka 2023 kwa daraja la kwanza, kwa maana ya division 1.7 mpaka 9 kutoka wilaya ya Tarime, 2,750,000. Tukio linaonekana hapa. Tukio linaonekana. Tarime Nguvu Moja pia tumeweza kula na wahitaji, lakini pia tulizindua rasmi utaratibu wa kuanzisha michezo. Na hapa tunazungumza Peter Nyamete, ninyi kama Tarime Jogging Club tumeweza kuwapa ng'ombe. Mara ya mwisho mlifanya mkutano wenu, sisi tuliwapa ng'ombe bwana. Tumewapa ng'ombe watu wa Tarime Jogging Club kwa ajili ya kuhamasisha michezo. Sasa kwa msingi huo tukaona tutengeneze center ya Tarime Nguvu Moja Center ambayo itakuwa na majengo matatu. Na nafikiri Magoko uende moja kwa moja sasa. Pale tutakuwa na jengo la maktaba ambalo kikundi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kina malengo ya kujenga maktaba ya kisasa ambayo lengo lake ni kuhamasisha elimu kwa ujumla kuanzia ngazi ya awali hadi ngazi ya vyuo vikuu, ambayo maktaba hii itakuwa ni kituo kikuu cha kukutanisha watu, wanafunzi wa rika zote. Maana yake ni nini? Tunaenda mwakani kutengeneza debate kwenye hizi shule za sekondari. Kwa hiyo wale watu ambao watakuwa wanakuja, walimu na wanafunzi wao, tutakuwa tunatoa zawadi pale ya lugha ya Kiingereza wale watoto wanaofaulu vizuri hesabu na sayansi. Lakini pia tunaenda kujenga gym na ununuzi wa vifaa vya mazoezi. Lakini mwisho tutajenga uwanja mdogo kwa ajili ya michezo mbalimbali. Sasa bajeti ya hiyo kazi ni bajeti kubwa, inahitaji wahisani. Jamani, mimi nafikiri mpaka hapo nimewasilisha hilo, na tumpongeze Injinia Mabruki ambaye ni injinia wetu kwenye grupu pamoja na katibu wetu msaidizi Magoko kwa ajili ya michoro hiyo na kuipitisha, na kwamba mpaka hivi tunavyoongea na ninyi, michoro yote tumelipa gharama sisi wenyewe, sio grupu. Tumelipa gharama sisi kama tendaji wenyewe kwa kuchangishana.
Tumenunua kompyuta ambayo tutamkabidhi. Mliomba laptop, lakini sisi tuliona kompyuta ndio la muhimu zaidi, sababu laptop ni kitu ambacho mtu anaweza akatembea nacho, lakini hii itabaki ofisini hata leo wewe ukitoka kazini, mwingine akiingia ataitumia. Kwa hiyo tunaomba kwa niaba ya kikundi hiki cha Tarime Nguvu Moja mpokee msaada wetu wa kompyuta ili muweze kuwafundisha watoto, lakini pia tunawashukuru kwa sababu ya kujitolea kwenu na kuweza kufanya kazi na watoto kama hao.
Mmetupa laptop, mmetupa kompyuta desktop, kompyuta ya mezani itatusaidia sana katika shughuli zetu za hapo shuleni, kwa maana kujifunza na kufundishia, na kuzingatiwa sasa hivi somo la TEHAMA linapewa kipaumbele sana serikali yetu. Hii italeta motisha kwa wanafunzi kuwa na hamu ya kujifunza masuala ya TEHAMA katika ngazi za msingi na ngazi za baadaye. Lakini pia kwa sababu ya ulemavu tofauti tofauti, kuna njia changamshi nyingi ambazo zinapatikana kwa njia video na kadhalika. Tutatumia hii kompyuta mezani Kuwafundishia somo la sayansi katika darasa la 5 kuna mada inaitwa mawasiliano, lakini darasa la 6 kuna internet na kadhalika. Tutapata njia rahisi zaidi ya kuwafundisha na watoto waelewe. Kama ilivyo siku zote, tunaomba msiishie hapa kama Tarime Nguvu Moja, muendelee kutusaidia vitu vingine zaidi, maana serikali haiwezi kufanya kila kitu, vingine vinafanywa na wadau kama mlivyofanya nyinyi, mlivyofanyia kwa siku ya leo ninyi kama Tarime Nguvu Moja. Nakosa neno zuri la kuambia zaidi ya kusema Mungu awabariki, awabariki sana sana.
Naitwa Daudi Magoko, ni katibu msaidizi wa kikundi cha kijamii cha Tarime Nguvu Moja ambacho makao yake makuu ni hapa mjini Tarime mkoa wa Mara. Azimia kwa mwaka huu wa fedha 2024/25 tuanzishe center ambayo inaitwa Nguvu Moja Recreation Center. Center hii itakuwa na vitu vitatu, kwa maana tutaweka gym, tutaweka maktaba na uwanja mdogo kwa ajili ya mazoezi. Kikubwa tunasisitiza sana kwenye upande wa kuanzisha maktaba ili kuwawezesha watoto wetu, ndugu zetu au watu wetu wengine ili waweze kujisomea, wapate eneo zuri na tulivu la kujisomea, ukizingatia kwamba eneo letu la Tarime au kwa mkoa wa Mara ni eneo ambalo lipo ni eneo ambalo liko pembezoni mwa nchi na ni sehemu ambayo naweza nikasema kwamba ni eneo kubwa ambalo ni la kijijini. Kwa hiyo tukiwa na vitu kama hivi, miundombinu ya kujisomea itahamasisha watoto wetu au wadogo zetu, kaka zetu, mama zetu, baba zetu kuweza kupata elimu katika mazingira ambayo ni mazuri na kuamsha ile morali ya watu kusoma. Kutopenda kusoma, hiyo ndo sisi imetuamsha kwa ajili ya kuja na kitu kama hicho, kuja na kitu kama library. Hata kwa kuhesabu ni mikoa mingapi hapa Tanzania ambayo utakuta library tofauti na mikoa ambayo imeendelea, kwa maana labda ya Dar es Salaam na Mwanza. Hiyo ndo chachu ambayo imetufanya sisi tuje na hiki kitu. Kwa hiyo kuhusu changamoto hii tumeichukua kama ndo fursa kwetu kwa ajili ya kuanzisha hiki kitu ili kiwe cha kijamii ambacho kitakuwa ni cha kusuluhisha sasa hii changamoto ambayo unaiongelea ndugu mwandishi. Jamii itarajie mambo makubwa. Jamii itarajie mambo makubwa kutoka Tarime Nguvu Moja, na sisi tuko committed kweli kweli. Na hapa nilikuwa naongea na mwenyekiti wangu ananieleza mipango yake ya mbele na mipango ya muda mrefu na ile mipango ya muda mfupi. Kwa hiyo wakati ukifika tutaanza kuviweka vitu kama mbele ya waandishi wa habari kama hivi, na kuna kipindi tutahitaji labda kuomba msaada kutoka kwa hisani, tutawashirikisha ili waweze kutusaidia katika kutekeleza adhima yetu ambayo tumejiwekea.